Mwanamuziki kutokea nchini Nigeria, Tems Baby, ambaye alikuwa anatarajiwa kuperform kupitia tamasha lililoandaliwa pale nchini Kenya ambalo linafahamika kwa jina la Tukutane CIC. Yani hili ni tamasha lililoandaliwa kufanyika Oktoba 15 na walikuwa wanamtegemea Tems kuweza kwenda kuperform kupitia hilo tamasha, na watu wa Kenya walikuwa tayari wapo ready kwa ajili ya kumpokea mwanamuziki huyo Tems katika tamasha hilo la Tukutane jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa Tems amekanusha kupitia Twitter, akaandika kwamba alitamani na yeye kuweza kufika, lakini imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Hata hivyo, maelezo ya Tems hayajaendana kabisa na maelezo ya watayarishaji ama waandaaji wa tamasha hilo la Tukutane CIC, ambao kupitia taarifa ambazo wao walizipata ni kwamba Tems hatoweza kufika, ingalia kuwa waliweza kumlipa kwa siku 15 zilizopitwa. Tems aliweza kulipwa gharama zote za yeye kuja na kuweza kufanya show hiyo. Sasa wanasema kwamba alizungumza na meneja wa Tems na meneja aliwajibu kwamba Tems hajisikii kuja Kenya, hivyo nadhani gharama zote zitarudishwa kwa sababu sasa hivi imekuwa ni ngumu yeye Tems kuweza kufika katika tamasha hilo. Sasa hii imewa disappoint sana watu kutokea nchini Kenya kwa sababu walitegemea pia kuweza kumuona Tems akiwa katika jukwaa la Tukutane ambayo lilitakiwa kufanyika pale nchini Kenya tarehe 15 Oktoba. Hii imewa disappoint sana na labda pia inaweza ikamshushia pia baadhi ya mashabiki Tems, kwa sababu unajua watu wanaokukubali wanaosubiri kukuona alafu unakuja kuwa disappoint kwa namna hii kwa kitu ambacho kinasemekana kwamba hajisikii kwenda Kenya kwa sasa hivi. Labda ingekuwa sababu nyingine ingekuwa na make sense, lakini yeye amesema kwamba kutokana na kauli ya meneja yake ni kwamba hajisikii sasa hivi kwenda pale Kenya. Kupitia Twitter ya Tukutane Kenya wameposti pia emoji ambayo pia inaonyesha ni masikitiko makubwa baada ya kupokea hii taarifa ya Tems kutokuweza kufika katika hiyo tamasha walioliandaa. Dondosha komenti yako kupitia Bongo Plus TV. Unajisikiaje msanii ambaye ulitamani kumuona katika tamasha fulani alafu umeshalipia pesa alafu ile anakwambia hatofika? Yaani wewe unachukua maamuzi gani kama fans ama mashabiki ambao ulitamani kumuona? Naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK. Nashukuru kwa muda wako.